Kwa ufupi, BVR Kit Machine ina ubora wa hali ya juu. Kila BVR Kit Machine ina mfumo wa mawasiliano GPS wenye kiwango kikubwa cha kudaka mawasiliano cha 3G na internet, ambazo kila mpiga kura popote alipo Tanzania ataweza kujiandikisha na taarifa zake moja kwa moja zitahifadhiwa katika kanzi data ya tume. Hata hivyo, taarifa hizi hutumwa moja kwa moja kutoka katika mfumo uliopo kwenye BVR Kit. Hata hivyo, BVR Kit ina mfumo wa kuhifadhi data kwa mara ya pili katika flash. Endapo mawasiliano ya GPS hayatakuwepo kwa wakati huo, basi BVR Kit operator anaweza kuwakilisha taarifa zote alizoziandikisha kwa kutumia flash. Mfumo wa umeme ni wa juu mno. BVR Kit ina betri yake ambayo hudumu kwa masaa 12 ili kuweza kuandikisha watu zaidi ya 80. Uwezo wa mashine hii ni kuandikisha watu hadi 200 kwa wakati mmoja. BVR Kit mashine ina mfumo wa umeme unaojulikana kama Solar Energy Power. Hii husaidia kuongeza nguvu ya betri ya BVR mashine kwa masaa 4, na kama BVR Kit hii itaendelea kutumia mfumo wake wa solar power, ina maana popote BVR Kit machine inaweza kuendelea na kazi kwa masaa 24. Kumbukwe kwamba wino unaotumika katika kuchapisha kila kadi unaweza kuchapisha kadi 200 kwa wakati. Mfumo wa utoaji kadi hauchukui zaidi ya dakika 3. Kuichapisha kadi ni sekunde 15 hadi 17. Hivyo mwananchi anaweza kutumia dakika 3 au zaidi kujiandikisha na kupata kadi yake kutoka kwa BVR Kit operator. Mwananchi, kama una sifa ya kujiandikisha kupiga kura, wewe ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliyetimiza umri wa miaka 18 ambaye hujajiandikisha, ni wajibu wako sasa kuchukua jukumu kuamua kwenda kujiandikisha na kupata kadi ya mpiga kura ikiwa na namba ambayo itakusaidia katika utambuzi wa uzazi na vifo, yani RITA.
Naomba pia vyama vya siasa, wadau wetu wakubwa sana katika swala hili, wajaribu kuhamasisha wanachama wao na pia hata asasi zingine wahamasishe watu muda ukifika waweze kuja kuandikishwa kama wapiga kura.
Ndio. Ndio.